Ila chukua fimbo yake.
Hizi tumeweka kilo ngapi? Kilo 5.
Zote zilizokuja nazo.
Kilo 10.
Kilo 10. Sasa hatujui huyu aliyetupa huko katupa kweli kilo 10? Sababu haya mambo haya yanatakiwa
Tumeweka kimakosa. Kawaida unaweka kidogo kidogo.
kidogo kidogo, sawa. Sasa tunataka kuipima ina jamu, sawa. Hapa nataka tuone adjustment yetu ya mota iko sawa kwa kuizidishia mzigo.
Baada ya muda kidogo kuweza kuongeza.
Kwa hiyo hizi kama zilikuwa kilo 10, hata zikipungua hazipungui kilo 7,
8.
8. Kwa hiyo ukiona haileti kwa spidi ni pale pameziba, imeziba hapo, imeziba.
Tumeziba.
Yaani humo unatakiwa unaingiza vidole.
Yule mtoto wa pupu salikatika wa pupu wa kule nani?
Hapa yenyewe haikati tu, inavuta kabisa.
Kata. Rudi nyuma kuna umeme hapo. Rudi tena.
Ukaenda spidi kubwa kuliko kuyaweka yote.
Kuliko kuyaweka yote. Kwa sababu tundu linaziba, linapoziba unapoteza muda.
Kwa hiyo na yule aliyeagiza China, mimi napenda aje mpambane naye tu. Akikuzidi
Kabisa yeye andika chini.
Na yeye anatumia umeme wa high speed. Nani? Three phase.
sawa sawa. Kwani zilife mimi sinakupa hii hapo. Yaani karanga atakuwa anakinga huku anakinga huku. Lipa kodi shilingi ngapi? Au hiyo hela nitengee mimi nikutengenezee mashine. Hapo ndo tunaipima sasa mota. Umeona?
Unaona ukiona kidogo kidogo, sasa hivi zimepungua, unaona inavyokuja.
Huko anakuja nyingi.
Ukibaki mdomo ukibaki wazi, wewe inua huo mfuko upande juu. Ila mota sio mbaya.
Zimelainika.
Haziko smooth hizo. Ziko smooth.
Sasa shusha ndoo, hiyo ndoo iende chini. Hiyo sufuria liende chini.
Sufuria. Shika lambo ile jekundu.
Umeona ule mdomo tulio nani unavyosaidia?
Huu hapa.
Hii mashine ya nini? Ya ntwili.
Ntwili sio Kiswahili.
Yaje?
Kuna Kiswahili chake. Ntwili ni Kinyamwezi.
Peanut butter.
Hapo sasa.
Peanut butter machine.
Au
Usiseme ntwili kabisa. Ntwili ni Kinyamwezi.
hivi tukiwaambia au huko wanaojifanya wanajua kwamba tumewatengenezeni mashine ya ntwili. Au peanut butter zetu tunaziita twili.
Mashine ya kusaga karanga sio ntwili. Ntwili ni kilugha.
Sasa kama kilo 10 dakika 6. Sawa. Tumesema wastani ni hata kidole ukiweka inakuwa hivyo hivyo.
Umepitia?
Tumesema wastani tuseme saizi dakika 10 kwa kilo 10 kwa kilo 8. Kwa hiyo debe moja wakati huo mahesabu yalikuwa saa moja kilo 40.
Ikadiria tu 10 kwa dakika 10.
Hii inakwenda vizuri sana.
Inakuja kwa saa inakuwa na kilo ngapi?
Dakika 10 madebe kilo 60.
Kilo 60.
Yeah. Na hapa tumeilisha katika mfumo sio sahihi. Ukiilisha kwa mfumo wake itakwenda dakika 6 kilo 10.